Curfew rais anafaa aiondolee kabisa, maisha irudi normal. Kulingana vile nimeona, kwanza watu wa chini, hata watu wote wanateseka sana kuhusu kama hakuna kutii sheria. Kama ukiingia kwa matatu unaenda unakuta tunabebwa na pesa mingi na bado watu wana social distance hakuna. Sasa ni kumaanisha hii kitu watu warudi normal, Mungu asaidie watu. Juu sasa tena maisha iko chini sana. Hii kitu naona kama ndio inafinyilia watu. Unajua watu wengine kazi ifanani. Kuna watu wengine wameajiriwa, kuna watu wengine wanafanya kazi ya jua kali. Sasa watu wa jua kali bado wako chini sana.
Jina ni Joseph Waramisi, mkaaji wa Kayole. Naomba rais aendelee tu kuweka hiyo curfew, kwa maana mambo ya ulevi pia imekuwa mingi na ugonjwa bado ndio hii inaendelea kuzidi. So lakini upande wa kanisa tungeomba rais aendelee, aitufungulie tu kanisa, watu waendelee kuenda kawaida.
Ningeomba rais akitoa hotuba yake ajaribu kutoa curfew, manake imeaffect watu especially wale wanatoka kazi kuanzia saa 5 wanashikwa sana na polisi. Sasa hiyo ndio naona inatu affect sana, na isitoshe makazi zingine zinaendelea, zinastahili kuendelea throughout the night, na curfew ikiingia hakuna wateja.
Kazi yangu ni ya hii ya biashara bado inanidhuru sana. Juu kulingana vile masaa huwa nafunga kazi, huwa naharakisha sana ili sasa nisishukiwe na hali ya curfew. Tena ni mtu ya kwenda nyumbani ya gharama iko juu sana ya gari. Na watu wa shirika sasa, watu wa gari wanatulipisha ile bei ya nini, na hakuna social distance. Sasa raia ndio wanaumia.
Yes, curfew imeni affect cause ni lazima niende kwa nyumba mapema. Kama nikiwa na biashara itabidi nifunge saa 3 na nusu ama saa 3. Sasa wale macustomer ambayo wanafaa wakuje by saa around saa 4 ama watoke late job late saa 4, simejua they will be affected.
Mimi nishaishikwa na polisi. Kuna siku nilishukia Muthurwa kitu saa 4 na kushuka hivi nikaulizwa ni saa ngapi, nikamwambia bado masaa ya curfew haijafika. Kaniambia tuende Kamkunji. Kutembea kidogo, akaniambia nijitetee. Kujitetea sasa, nikamwambia sina kitu, niko na 30 bob ya kunipeleka Kayole. Akaniambia sasa ukiwa na ingine tutaenda ndani. Wakanizungusha karibu 2 hours. Nikitoka hapo sasa pia ni shida, ilibidi nipige mguu mpaka hapa.
Curfew mahali inasaidia ni upande wa ulevi, juu walevi wanaenda wanakusanyika, nayo maugonjwa bado ziko. Sasa inaweza endelea tu kuleta hiyo ugonjwa, lakini upande wa kanisa unajua mtu anaweza jichunga, lakini ukiwa mlevi unajua huwezi jichunga.
Saa hiyo ikifika hauwezi pata gari, na ukikosa gari ukitembea mguu unaweza ukavamiwa.
Majina mimi naitwa Makale Safania. Mimi ni mkaaji wa hapa Umoja 3. Curfew mimi sioni hata kama haina maana juu kama ile matime curfew inafungiwanga. Iende tu kaa hivyo. Juu hata imezuia mambo mengi juu tunaingia kwa nyumba mapema. Pombe tunaacha pombe mapema sana. Sioni kama shida yote kuna curfew, curfew kuna shida. Hii ikae tu hivyo. Ikae tu hivyo. Juu inazuia mambo mengi juu hata vijana waendi watembee tembee usiku ovyo ovyo. Ina curfew yote haina shida yote.
Sasa hii curfew afadhali iondolewe tu. Kama rais anasikia aondoe hii curfew kwa sababu imeaffect watu wengi sana wenye wanafanya kazi zao za usiku, sasa hii hawana kazi. Kuna kampuni mingi sana ambazo zilikuwa zinapeleka watu kazi usiku, lakini sasa hii tunaona watu wengi wanang'ang'ania hizi kazi ambazo zinaonekana mchana, juu usiku hawana hizo kazi zao. So hii curfew afadhali iondolewe. By the way, hata hakuna kitu eti inasaidia magari kama magari za serikali kama Standard Gauge Railway. Reli inaendelea kubeba abiria usiku, lakini magari hizi zingine za umma hazibebi watu. Vitu kama hizo. Serikali inaendelea ndege zinabeba watu wao usiku, lakini magari za umma hazibebi watu. Kuna watu wengi sana wamenyimwa kazi kwa sababu ya hizo story. So afadhali hii curfew iondolewe.
Naomba tu president yetu aondoe hii kitu, tulindwe na Mungu, kile iko watu watii sheria.
Hakuna kitu tumesaidia kitu yote kwetu. Mimi ni mtu wa mjengo, naamka saa 1 Narudi saa 1 kwa nyumba. Si hata sioni kama kuna maana ya curfew kama curfew iko. Juu mimi ni mtu ambayo naenda kwa nyumba haraka haraka.